Ni Kiulizo Time ya Mwana Vinicius VINCENT KENYANBOY, ambapo hii leo tuko sehemu fulani na tuko na mheshimiwa ambaye bila shaka atakuwa anamuuliza maswali mawili matatu na bila shaka atakuwa anatueleza yanayojiri. Habari mheshimiwa?
Asante sana. Umesema tuko mahali fulani hapa, ni United Kenya Club na tuko kikao cha Rotary Means Business ambacho ni cha Rotary ya hii sehemu na kimeorganiziwa na shirika linaitwa Business Networking, na nilikuwa hapa kuzungumza juu ya maadili, kaniambia nizungumze juu ya topic ya integrity at the workplace au the marketplace, na ndio nimekuwa nikizungumzia leo.
Yeah, naam. Aha. Naam. Aha. Yeah. Aha. Yeah. Aha. Naam. Okay, mheshimiwa, nikiweza kuuliza uko kadi?
Niko kadi, nimekuwa sasa mimi sihitaji kuchukua tena, niko nayo sasa, ni kwenda tu kupiga kuangalia ni iko kwa katika records za IEBC, alafu tunaenda.
Eh. Mhm. Yeah. Pengine unaweza katueleza una support mrengo mgani?
Mimi kazi ninayofanya iniruhusu niunge mlengo fulani, kwa maana mimi kama kiongozi ni mkosoaji, ni I'm a policy analyst, but at the same time ile position Mungu amenipatia siwezi kujihusisha na mlengo fulani ambao utakosea wengine.
Aha. Naam. Yeah. Mhm. Oh.
Wote ningelipenda niwachukulie kwa njia inayofaa, lakini mlengo wangu ni wa yule anayesema ukweli na kutenda ukweli.
Naam. Aha. Yeah. Okay, mheshimiwa, tukisonga mbele, hivi majuzi umeweza kuona rais na opposition party wakirushiana cheche za matusi. Hivi unaweza kazungumziaje?
Nadhani mwito ambao ningetoa ni kwamba tunahitaji tutulize mboli na maneno haya makali ya kisiasa tuyapunguze.
Aha. Mhm.
Uongozi ni kazi ngumu sana.
Naam.
Wengine tunawalaumu na hatujui tungekuwa katika pale tungefanya nini, lakini vile vile hiyo cheo inahitaji ukiichukua uwe kiongozi, hasa baba wa taifa, uwe unaweza vumilia, na rais amevumilia na viongozi wetu huvumilia.
Naam. Aha. Aha.
Maneno yakifanyika inahitaji kwa haraka tuwaelezee makosa hufanyika, tusiyachukulie tuyafanye kama siasa za matusi na kuchongoana ndio hali ya maisha.
Mhm. Aha. Aha. Naam.
Kwa hivyo kwangu ningewaambia haifai, kwa maana watoto wanaona ndio wataleta shida.
Haifai kabisa. Mhm.
Wao wenyewe labda hawana shida, lakini we are setting standards ambazo wengine watafuatilia na zitaleta shida.
Mhm. Mm.
Watoto wetu wakikua wakidhania siasa za kuchongoana, kuharibiana jina, body shaming na kadhalika, ndio hali ya siasa.
Naam. Okay, mheshimiwa, tukisonga mbele, kuna vijana wawili ambao kuna mmoja anafahamika kama vile Majembe na Mbavu Destroyer. Hivi unaonelea unaweza kuwa una support nani?
Yule waweka mawe ni mgani?
Naam, Majembe.
Ah, basi huyo ametupatia catchword yaweka mawe.
Eh, huyo Mbavu Destroyer.
Sasa huyo.